Bingwa aliyechukua ubingwa wa ligi ya NBC mwaka jana mpaka anachukua ubingwa amefukuza walimu watatu. Wewe ya kusema Fadlu Davids wameachana na Simba umepata wapi? Wao Simba ndo wana mkataba na Fadlu Davids. Emmanuel Jacob Masawe.
Bwana, hatuna salamu, tunaelekea kwenye mada moja kwa moja. Sugu, habari za asubuhi, tuko sawa sawa, lakini tuambie timu tayari imerejea Tanzania, kwa maana ya kwamba kutoka nchini Botswana ambako mlikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hongereni kwa ushindi, lakini stori kubwa ni timu kurejea bila kocha mkuu Mwalimu Fadlu Davids. Tuanzie hapo.
Kwanza nami nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachezaji wa Simba kwa namna ambavyo walivyopambana, wameonyesha ukubwa wetu kwenda kuchukua ushindi katika Botswana dhidi ya Gaborone Botswana katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ilikuwa ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo limetuheshimisha. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaamini kwamba klabu bingwa barani Afrika ndio maisha yetu. Vijana wamekwenda vizuri, mechi tumeanza ugenini, tumepata matokeo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili tunapongeza wachezaji wetu kwa kujitoa kwenye jasho na damu kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Tumetengeneza mazingira mazuri kuona namna ambavyo tunakwenda kumaliza mechi, lakini bado mechi ya marudiano ndio itakwenda kutoa mshindi wa jumla katika ile pambano. Kubwa ni wakumbusha wana Simba, bado inahitajika mshikamano, bado inahitajika kusupport wachezaji wetu ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Moja ya malengo ya Simba kutimia, kuona tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Nataka niwaambie watu hadithi moja tu. Tunapokwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, hususan kwenye hatua za awali, hatuendi kutafuta point, hatuendi kutafuta magoli. Tunachokwenda kukitafuta kuona namna ambavyo timu inatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, kwa sababu leo matokeo ya mechi ya Gaborone na Simba yakifika mraundi ya pili, maana yake anakwenda kufutika. Hakuna magoli yatakayehesabiwa, hakuna pointi itakayohesabiwa. Kitakachohesabiwa, mmoja atakuwa ameaga mashindano, mmoja anafanyaje? Anaendelea. Kwa hiyo ukiona timu inakwenda kupata matokeo ni jambo jema,
Sawa, tuzungumzie la kocha Fadlu Davids ambaye tayari amekiacha kikosi cha Simba. Lakini wewe nilizungumza na wewe wiki iliyopita, ulisema kocha yupo na sasa tumeona timu imerejea bila mwalimu
na bado naendelea kusema kocha wa Simba yupo.
Fadlu.
Yes.
Fadlu bado yupo Simba.
Yes. Wenye mamlaka ya kutangaza Fadlu hayuko Simba ni Simba Sports. Wao Simba ndo wana mkataba na Fadlu Davids, sio Nazareth Upete. Leo hii mimi Kisugu, sio wewe Rashidi, mimi leo Kisugu siwezi kukaa kuamini kwamba Fadlu Davids sio mwalimu wa Simba kwa sababu tu amekwenda kusema semanile Nazareth Upete, amekwenda kusema semanile Farhan Kiam.
Timu imerejea peke yake. Timu imerejea peke yake.
Timu ni kweli imerejea kwa sababu unajua ratiba ya Simba kutoka baada ya mechi ya Gaborone, siku ile ile mwalimu alitoa likizo ya siku mbili kati ya technical bench pamoja na wachezaji wa Simba. Hata wale wachezaji wa Simba baada ya kurudi kila mmoja alikwenda majumbani mwake. Tuna mapumziko ya siku mbili. Kwa ninaweza kuja kuamini pale ambapo klabu yangu mimi kama mwanachama wa klabu ya Simba, klabu inapokwenda kuzungumza mimi ndo ambayo nataka unafanyaje? Nisikilize. Lakini leo siwezi kukaa mbele ya maiki kabla klabu yangu haijasema ni muamini mimi Farhan Kiam. Siwezi. Mimi ni mtiifu, mimi ni mwadilifu, mimi ni mweledi. Naishi kwa kuwasikiliza viongozi wa Simba nini wafanyaje? Unasema uongozi wa Simba utakapokuja kusema umeachana na Fadlu Davids, nitakiri sasa Fadlu Davids sio mwalimu wa nani? Wa Simba. Au upo uongozi wa Simba umesema?
Ahmed Ally amesema tusubiri taarifa.
Sasa kama Ahmed Ally amesema asubiri taarifa, yawezekana kwamba tusubiri hiyo taarifa Ahmed atakayofanyaje? Atakayesema. Kwa hiyo Ahmed kama amesema tusubiri taarifa, mimi nikae mbele ya maiki nithibitishe Fadlu sio kocha Simba.
Taarifa ya kwamba ni kweli kocha hayupo na timu.
Nasema hivi, Ahmed amesemaje? Rashidi, ngoja Rashidi, twende taratibu.
Taarifa ya
Wewe si mwandishi, wewe si mweledi, unafuata maneno ya misingi ya uandishi. Ahmed amesemaje?
tusubiri taarifa.
Ameshatoa?
Taarifa bado.
Iko taarifa yoyote ambayo klabu ya Simba imetoa imeachana na Fadlu Davids?
Bado.
Mimi nimsikilize nani kati ya Faram Kiam na Simba Sports?
Hapa sasa tuna
Ngoja kabla hapa tutagombana sasa hivi.
Tutagombana. Tutagombana sasa hivi. Na nitakutimua sasa hivi kama hutaki kufanya interview na mimi. Niko serious leo. Ukitaka tufanye, kama hutaki uondoke.
Basi
No, sio nakimbilia basi tu. Swali na kuuliza, kati ya Simba na Farahani nani nimsikilize?
taarifa ya Simba.
Wewe ya kusema Fadlu Davids wameachana na Simba umepata wapi?
Bwana, taarifa zinapo
Ngoja, au mnatumika?
sisi.
Simba haijasema.
Yaani sisi ndio tumemuondoa Fadlu.
Nyinyi inawezekana baadhi yenu mnatumika.
Kivipi?
Simba haijasema, Simba imesema.
Sawa, labda
Ngoja twende taratibu, sio sawa. Hakuna chawa wala kunguni hapa. Hapo kuna Master Professor Kisugu. Simba imesema.
bado.
Kwa hiyo Fadlu Davids ni kocha nani?
Sawa, bana, kwa hiyo kwa sasa kocha yuko wapi? Kwa taarifa
Nimesema taarifa nilizokuwa nazo kwamba kuna likizo ya siku 2, mwalimu amebaki kwao. Si unajua kwamba sio Mtanzania? Alafu kutoka South Africa kuja hapa ni masaa 3 tu. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo tusubiri tuone. Endapo Simba wakitoa taarifa wameachana na Fadlu Davids, nina haki ya kuzungumza katika hilo, lakini siwezi kupishana na uongozi wangu aliyakuwa hujasema.
Sawa, umesema tusubiri endapo Simba itatoa taarifa ya kuachana na Fadlu. Maana yake ni kwamba Simba walikuwa kwenye taratibu za kuachana na Fadlu.
Sijasema, nimesema mimi huwa naishi kupokea taarifa kutoka kwenye klabu ya Simba. Simba tuna vitu viwili. Moja, tuna msemaji, pili tuna vyombo vya Simba. Nao umesema mmemhoji msemaji wa Simba, amesema tusubiri nini? Taarifa. Wache tuwe na subira.
Mimi namuona Nasoro Yanga pamoja na Uchebe wanakuangalia kwa jicho la umakini, yani wanakusikiliza kweli kweli na wanakutazama. Kisugu, unamwambia huyu anayekutazama hivi sasa kama ambavyo anakutazama Uchebe pale pembeni, yuko makini kwamba Fadlu Davids bado ni kocha wa Simba.
No comment. Mimi ni Kisugu, ni ngumu kumzungumzia mtu. Napenda sana kuizungumzia Simba.
Sawa, unawaambia wana Simba kwamba Fadlu Davids bado watambue ni kocha wa Simba.
Yes. Yes. Waendelee kutambua kwa sababu klabu ya Simba haijatoa tamko hadharani kwamba imeachana na Fadlu Davids. Unajua, ngoja nikwambie Rashidi, mimi naamini Simba tunaenda kufanikiwa kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii Simba ndio imekuwa story kubwa kuzungumzwa kwamba Fadlu amefanyaje? Ameondoka. Yawezekana ikawa kweli au isiwe kweli, lakini kwa namna ambavyo Simba tunavyozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tunajua moja ya mitandao inakwenda kwenye business, sisi kwetu tuna enjoy, sisi kwetu tunafurahi. Nikupe mfano mmoja, niliwahi kuzungumza hivi, ligi ya mwaka jana ya Tanzania bara inakwenda kuisha, katika timu 16 zilizoshiriki ligi, timu 3 ndio hazijafukuza mwalimu. 3 hazijafukuza mwalimu. Simba Sports, Fadlu Davids. JKT Tanzania, ndugu yangu Ali, Dodoma Jiji, Mecky Maxime. Bingwa aliyechukua ubingwa wa ligi ya NBC mwaka jana, mpaka anachukua ubingwa amefukuza walimu watatu. Ilikuwa story? Lakini ilikuwa story. Tunapokwenda kusema kwamba Simba ni klabu kubwa, ukubwa wake ndio huu.
Kwamba
Tulia wewe, mbona unaumia? Acha mimi niseme. Mimi imamu ndo naongoza imani, ndo ibada. Tulia. Sisi Simba Sports tunachokiamini ndio hiki. Tunachokitaka sisi ndio hiki. Si umeelewa vizuri? Sisi tunahitaji kuzungumza kuwe kwa mabaya, kuwe kwa mazuri. Leo hii ziko virabu ikatokea kumfukuza kocha sio story. Ila Simba Sports kocha akiondoka inakuwa nini? Story, kwa sababu inazungumzwa kwa ukubwa wetu.
Sawa, hapa tulipo kuna watu wengi sana Kisugu, hapa tulipo tu sisi wenyewe kuna watu wengi sana wanakutazama. Lakini nini ambacho kinaendelea kati ya Fadlu Davids na Simba Sports?
Hakuna kinachoendelea zaidi ya Fadlu Davids kuendelea katika Simba, na juzi tunampongeza, amepambana na timu yake, tumepata matokeo dhidi ya Gaborone ya Botswana.
Labda swali langu niliweke vizuri, nimesema hapa tuko wengi na watu wanakutazama. Kuna kipi kinachoendelea kati ya Simba Sports Club na kocha wenu Fadlu Davids?
Hakuna kinachoendelea, nimezungumza Fadlu Davids ni kocha wa Simba.
Na unamthibitishia hata huyu pembeni mzee wangu hapa anayenitazama kwamba Fadlu ni kocha wa Simba na anarejea.
Yes. Yes.
Wenye mamlaka ya kutangaza wameachana na mwalimu wao ni Simba Sports. Wametangaza.
Bado.
Kwa hiyo tunachoamini Fadlu ni kocha.
Sawa, kwa hiyo
Ngoja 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 kabla ya saa wajibu hili. Na hili kama ukujibu na kutimua na kupiga kibao.
Sawa, uliza.
Simba kama hawajatangaza, maana yake mpaka hivi sasa kwa ujuavu wewe Fadlu Davids ni kocha
Wa Simba.
Tamka kwenye maiki kwanza.
Sawa, sasa Kisugu, Fadlu Davids yuko wapi?
Rashid, nimejibu hilo. Nimejibu hilo na siwezi kurudia. Mimi nafikiri watazamaji wako tayari nimeshawajibu hilo.
Labda kwenye kuondoa sasa usije kwa maana Kisugu nafahamu ni moja kati ya watu ambao unatazamwa sana. Kwa nini usiondokane ukaonekana kama labda kuna unaendesha propaganda? Watu wanatambua saizi kocha, kuna taarifa zinazosambaa. Saizi tunavyozungumza amekwisha ondoka Qatar akielekea Morocco kwenda kujiunga na Wydad, kwenda kujiunga na Raja.
Rashid, unaamini kati yangu mimi na wewe nani mwana propaganda? Kwa sababu unasema Kisugu unaonekana unatengeneza propaganda.
Kwamba ya Simba,
Mimi ni mwanachama wa klabu gani? Mimi nataka niwasikilize nani kwenye mpira?
kiongozi wa Simba
Simba ametamka ameachana Fadlu Davids.
wamesema tusubiri taarifa.
Na nisikilize. Simba wametangaza wameachana na Fadlu Davids.
Wamesema tusubiri taarifa ya kwamba kinachoendelea kati yao na kocha.
Ya nini? Wapi nani kasema?
Jana amezungumza mzee Magoli pale uwanjani, uwanja wa
Alipoulizwa Magoli alisema kwamba Fadlu sio kocha wa Simba.
amesema kuhusu yule muda.
Tulia basi, ngoja. Amesema sio kocha wa Simba.
Mimi najibu kama alivyojibu yeye.
Mimi na wewe ndo tunaongea.
Hiyo sijalisikia.
Kiko chombo chochote kilichozungumza cha Simba kwamba Fadlu sio mwalimu wao?
Chombo cha Simba bado.
Mimi nisikilize vizuri. Mimi kwa sababu mtiifu, mwaminifu na weredi, bado nitaishi kwenye misimamo ya Simba. Pindi endapo Simba watakapotangaza wameachana Fadlu Davids, nitalizungumza hilo, lakini bado naamini Fadlu Davids ni kocha wa Simba.
Sawa, kuna mwana Simba yuko Songea, yuko Katavi.
Usiende mbali, aweke bando, aingie kwenye app ya Simba, aingie kwenye Instagram ya Simba, Facebook ya Simba, taarifa za Simba tena kuzipata huko.
Sawa, mimi nimesema kwa sababu mimi niko nyuma ya mic huku nauliza kwa niaba kwa mwana Simba, kwa mwana Simba ambaye yuko
Na mimi sina jibu. Wewe unauliza nani anatakiwa kujibu? Wewe mwambie mwana Simba wa Songea aweke bando, aingie kwenye app ya Simba, isikilize Simba nini imesema.
labda niliweke vizuri swali langu kwamba kwa yule ambaye anaona hiki kinachoendelea akielewi na anakutazama wewe Kisugu,
Yeye akitaka kuelewa jibu ndio lile lile tu, aweke mzigo akapokue kwenye app ya Simba. Taarifa za Simba unapata huko.
sawa, anatajwa, tumeona kuna baadhi ya makocha ambao wanatajwa kuja kuchukua mikoba ya Fadlu Davids. Nadhani hata wewe umeliona hilo.
Bado naishi katika misingi ile ile ya Simba Sports. Wao ndio viongozi ambao mimi nahitaji kuwasikiliza. Aidha nani ameondoka, nani amekuja. Sina majibu mengine Rashid zaidi ya hayo.
Nasemea kuna hawa makocha wanaotajwa kuja kuchukua mikoba ya Fadlu.
Nasema hivi, kocha wa Simba kuondoka kwake, kocha wa Simba kuja kwake ni maelezo yanatoka kwenye klabu ya Simba, na mimi ni mwanachama wa Simba. Naishi kwa kuwasikiliza Simba.
Sawa, nimalizie swali langu. Kuna madhara gani ambayo unadhani yanaweza kuipata Simba kwa sasa baada ya kuondokewa na mwalimu
Simba ni klabu kubwa. Mpaka leo ukihesabu kwa huyu ambaye mnamzungumzia, anawezekana akawa hata kocha 1000 mpaka 2000.
Fadlu?
Inawezekana. Kwa hiyo akiondoka mmoja mwingine atafanyaje? Atakuja. Leo hii hata wewe Rashid nina ushahidi, Fadlu Davids ulikuwa umjui. Simba ndio imesababisha wewe umjue kwamba kuna kocha duniani anaitwa Fadlu Davids. Waliomleta Fadlu bado wapo, waliomleta Benchika bado wapo, waliomleta Van Broek bado wapo. Simba bado tuna watu makini. Kikubwa wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba ni kuendelea kuunga mkono timu yetu ya Simba na kuwapa support wachezaji ili kuhakikisha mambo ya Simba yanakwenda sawa sawa. Umemaliza? Kuna mtu katangaza kuoa kwa ulizi. Niwashukuru sana waandishi wa habari.